Unaweza kurudia maneno haya pamoja nami, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya damu yako na mwili wako ambavyo kwavyo ni sauti yangu palipo madhabahu ya Mungu mtakatifu. Damu yako inanena mema. Saa hii ninaiazimisha hiyo damu niliyoshiriki na huo mwili niliyoshiriki ndani yangu, viwe hai, viniuishe, vizungumze iliyo haja yangu, viseme iliyo haja yangu mbele ya madhabahu takatifu ya Baba, vinisaidie kuzungumza pale ambapo lugha yangu inapungua, pale ambapo maneno yangu hayatoshi, pale ambapo utakatifu wangu hautoshi. Damu yako Yesu, damu yako Yesu isimame saa hii na kuanza kuzungumza juu ya hatima ya maisha yangu, isimame saa hii na kuanza kupigana vita juu ya urithi wa uzao katika jina la Yesu. Damu yako Bwana iende kupajenga palipoharibiwa, iende kupajaza palipopakiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Saa hii Bwana, ninajinyenyekeza mbele zako, maana wewe ndiye Mungu wangu, nami nimekuamini, nami nimekuamini, nami nimekuamini. Sina mashaka na utendaji wako, sina mashaka na vile unafanya. Saa hii niko imani mwako, maana imani yangu imeniaminisha ya kwamba wewe ni Mungu, hakuna kama wewe na hatatokea kama ndivyo miungu ya kwetu, madhabahu za kwetu, sadaka za kwetu, matambiko ya kwetu, chochote cha asili ambacho kwako kilifanyika na iliyo miungu, sio wewe Mungu. Kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, saa hii ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kama liko pambo lililoteswa kwangu ambalo limetokana na hiyo miungu, saa hii ninatubia hilo kosa, saa hii ninatubia hiyo dhambi, saa hii ninatubia hiyo sadaka kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, upande wa baba na upande wa mama, upande wa baba na upande wa mama, kumbuka rehema, ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu, lete amani yako, lete amani yako katika jina la Yesu.
Jesus. Yesu Kristo, damu yako inanena mema saa hii. Nazungumza juu ya watu, ninazungumza juu ya watu. Watu hawa wamekufuata, hawajakufuata bure. Kwanza wameamini ya kwamba wewe ni Mungu. Wangeweza kufanya mambo mengine sahihi, wameona ibada, maana wewe unatafuta akuchaye halisi, ambaye katika huyo atakucha katika roho na kweli, na ukimwona unashughulika na mambo yake. Ndivyo ambavyo uliwajibu wanafunzi wako ya kwamba hamna aliyeacha chochote ambaye hatapata. Ibada hii ikaachilie kile ambacho umekusudia kwa siku hii, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba, amen, amen, amen. Amen. Mshangilie Mungu tu kwa dakika chache. Asante sana.
Mzee msemo na mkeo, njoo hapa dakika moja namaliza ibada hii. Dakika moja chap kwa haraka. Unisamee sijakuandaa. Sasa ndio mchungaji, ndio mimi. Inabidi ninapokea. Mchungaji, unaombea hizo pete hapo, wape wanavalishana hapo, wanarudi kuketi, alafu unamshangilia Mungu. Niliwaambia mje kwanza kwa sababu jana nilikuwa nafundisha kofi. Haleluya. Haleluya. Watu wamekaa, mchungaji unafanyaje? Yaani ndio hivyo. Utajua baadaye. Amen. Jana nilizungumza habari ya gharama ya kurejesha uhusiano ambavyo Adamu alifanya, na baada ya kufanya akaambiwa hakika atakufa. Jana nilikuwa kipengele cha 4 cha hakika utakufa. Kufa maana yake nini? Nikakwambia jana kifo kilichokuwa kinazungumzwa ni ile hali ya uchungu kuongezeka, uchungu kuongezeka ndani ya huyu mtu, uchungu kuongezeka ndani ya mwanamke. Lakini vita hii ya uchungu inalipiwa na inalipisha. Vita ya uchungu inalipiwa na inalipisha. Kama inalipiwa na inalipisha, inawezekana umerithi tabia ya kuumia ndani na hali ya kuumia kutoka sehemu fulani, na kwa sababu hiyo huwa ina matokeo yake. Sina muda leo, leo natamani kwenda hatua inayofuata, alafu niseme kitu ambacho kinafuata. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana wakati niko hapa, Mungu aliniambia mnapoenda nyumbani muombe toba juu ya watoto wenu. Jana nilisikia hilo na nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wengine wamezaliwa kwenye familia ambazo hawafeel kama wenyewe ni wazaliwa wa hapo. Yaani wanaishi na wazazi kama vita. Sio kwa sababu ameomba hujampa, hapana. Kuna kitu kiko ndani yake cha uchungu. Hata kama ungefanya vyote ukaacha kidogo tu ambacho hujafanya, kinaachia hiyo namna. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Sasa naomba tuende hatua nyingine. Hii achana na ibada hii nyingine. Wewe fuata ya kwako. Hii niachie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la tano. Eneo la tano. Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya mwanaume. Ardhi imelaaniwa, kufa ni laana kwenda kwenye ardhi. Haiendi laana hiyo kwenye ardhi kwa njia ya mwanamke, inaenda laana hiyo kwenye ardhi kwa njia ya mwanaume. Nisikilize vizuri hapa, unaona Eva analaaniwa katika kupewa uchungu, analaaniwa katika kuinuliwa vita ya nyoka. Hapa Adam analaaniwa, anakufa kwa laana ya ardhi. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Yaani huyu mwanamke ana vitu vinne ambavyo ni kasi, ni laana, na vyote vinaambukiza, vyote vinne vyote. Lakini mwanaume hapa tunaanza kuona cha kwanza ni ardhi. Nikuulize swali, kama ardhi italaaniwa, huyu mtu anakaa wapi? Kama ardhi haibebi baraka ya mwanaume na uzao wa mwanamke umepewa nafasi ya vita ya nyoka, vita ya uchungu, uchungu na uchungu, ardhi nayo imelaaniwa, huyu mwanadamu ana usalama upi? Hujanielewa? Cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne vinapitishwa kwenye lango aitwaye mwanamke. Vyote vinne nilivyofundisha vinapitishwa kwenye lango la mwanamke, alafu cha tano kinapitishwa kwenye lango la mwanaume ambacho ni ardhi. Niambie, kwa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anawezaje kuishi pasipo ardhi? Yaani sayansi ipi inaweza kusimama nje ya ardhi? Kwa hiyo unaona misingi Uumbaji inabomolewa. Ukibomoa au ukilaani ardhi, umelaani uumbaji. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Adamu mwenyewe ni ardhi. So, haikuwa inalaaniwa ardhi kama ardhi, ililaaniwa ardhi na vyote vinavyohusiana na ardhi, akiwemo yeye Adamu. Ongea lugha ngumu. Aliumbwa Adamu kwa udongo, kitabu cha Mwanzo, akafinyangwa likawa skeleton. Lilivyokuwa skeleton likapuliziwa pumzi ya uhai, ndio ukawa mwili. Sasa hapa laana inapotoka kwenye ardhi, na huyu mtu ametoka kwenye ardhi, unatenganishaje? Kwa hiyo unaona mauti imeingia automatic. Okay, unaweza ukasema mchungaji unatoa maelezo sana, twende tuanze kusoma vifungu. Ukisoma nitaenda mbali sana, lakini let me start. Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 17, na unasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo, mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa kama ardhi imelaaniwa kwa ajili ya Adamu, ambaye Adamu naye ni udongo, direct Mungu alichora mstari tu. Ni sawa na Nuhu na gharika. Yaani ukichukua hii ukaipeleka kwa gharika utanielewa vizuri. Mungu aliangalia watu wote akaona, hapa hamna, yuko nani? Nuhu tu. Akampa masharti magumu, hamna mvua, hamna dalili, hamna nini, anza kujenga safina. Anapima kiwango cha utii kilichomuondoa Eden Adam ni kiwango cha utii. Nuhu naye anapeleka kwenye kiwango cha utii, anaambiwa anza kujenga safina, hamna mawingu, hamna radi, hamna ishara yoyote ya miaka iliyopita wala miaka ijayo, lakini kwa utii Nuhu anaanza kukata magogo, na katika masalia anabaki yeye. Mimi na wewe tunatokana. Takuja kukwambia siku nyingine imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Nasikia naweza nikasahau, sijaandika, naweza nikasahau, lakini nasikia ndani nikwambie, ukitaka kufanikiwa kwenye ardhi, wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa kwenye ardhi, usiende wewe, peleke mke wako. Kwa misingi ardhi haimkatai mwanamke, na ndio maana wanawake wanaoshika ardhi wanafanikiwa zaidi kuliko wanaume. Yaani mama akiipenda ardhi, baba kutoka ni rahisi. Mama akiichukia ardhi, mtakaa sana kwenye nyumba za kupanga. Ni siri ya kimungu hapa nakupa, ni mafunuo. Yaani mama wewe ukiipenda ardhi, kwa sababu wewe haujapitishiwa hiyo laana, ni baba, hamna mapambano kwako na ardhi. Ardhi haipambani na wewe, inapambana na wewe pale unapotaka kukutana na baba kwenye hiyo ardhi. That is all. Kwa hiyo mimi huwa nikitaka kununua kiwanja sasa nawapa siri, namwambiaga mke wangu nenda kakiangalie mama. Yeye hajui kwa nini namwambia kakiangalie. Kakiangalie. Vipi kinatufaa? Akisema kinatufaa namwambia mama, yeye nakutumia hela ulipie. Ili Mungu, ili akili ikianza kutafuta hainioni mimi kwanza, inamuona aliyefika pale. Alafu baadaye mpaka ikutane na mimi huko. Nilishamiliki, nilishatawala, nilishakomboa, nilishaleta sadaka madhabahuni, nilishakamilika kila kitu. Kwa nini mnashindwa kufanikiwa? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka ni wa kishindo. Wanafuatilia watu fulani, nikajua hii siri wameigundua siku nyingi, kwa hiyo wamefanikiwa sana kwenye eneo la ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nisaidie kuandika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 48 na 49. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 48 na 49, lakini unaweza ukasoma na ule wa 58. Twende kwa haraka Shabiri, ukienda kwa taratibu unaniacha. Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15 49, maandiko yanasema
48, 49, alafu 58.
Maandiko yanasema kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo.
Anasema hivi, kama alivyo yeye wa udongo, nani? Adamu, nani? Mwanadamu, ndivyo walivyo wa udongo. Na kama udongo au ardhi imelaaniwa, ndivyo walivyo na laana. Why? Kwa sababu wao ni wa udongo.
Anamalizia anasema, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Ndio maana mwezi uliopita nilikufundisha Yesu kukamilisha, yaani kwenye ardhi hii tukomboe, damu ya Yesu inahusika hapo. Sasa inahusikaje? Kwa sababu yenyewe haina laana, yeye sio mwili, yeye sio wa udongo, yeye ni roho, yeye sio wa kufinyangwa, yeye ni muumbaji, yeye hajaumbwa. So ili utoboe, hatuwafuati wa ardhi wa kina Adamu, baba zetu, babu zetu, babu wa babu zetu, hatuwafuati hao, tunaifuata damu ya Yesu. Malizia 58.
49 anasema, na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yule aliye roho.
Sasa nimekwambia toba ya misingi inakuondoa wewe kwenye hatari, inakuleta kwenye usalama. Kwa nini? Kwa sababu tunaichukua sura ya Kristo tunaiweka palipo sura yako. Madai na madeni yanahesabiwa katika wewe, katika yeye, wewe unakuwa salama, familia inakuwa salama, kazi inakuwa salama, uzao unakuwa salama, asili inakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu haionekani katika picha za madhabahu zao, inaonekana katika picha ya Kristo. Maana nilikwambia ukija hii ibada jiandae vizuri. Hii jambo sio dogo, sio kitu kidogo hapa, ndio kitu kimeshikilia watu wengi, na ndipo ambapo watu wengi mmepoteza hela zenu. Leteni udongo tukomboe ardhi. Kesho simtaleta, muandae na sadaka. Hey! 58 malizia.
Anasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitirike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana.
Taabu ya toba ya misingi leo, taabu ya maombi ya kutubia asili leo, taabu ya maombi ya kutubia ardhi leo, si bure. Apandaye haba, apandaye kwa ukarimu, hapa unachukua. Unataka ardhi ikubaliane na wewe, hapa leo itakubaliana na wewe. Unataka ardhi ikataane na wewe, itaendelea kukataana na wewe. Kuna watu wanamiliki viwanja na hawajawahi kumaliza kujenga. They start, yes. Na kuna watu wameacha kujenga kwa sababu ya kiwanja kimoja walinunua, alafu kikawatapika, kikainua vita, hawajawahi kutaka tena kujenga. Ukimwambia habari ya ardhi anaona ni vita. Yeye anajua kiwanja kile, vita ile ndio vita ambayo iko kwenye viwanja vyote. Kwa hiyo hawezi kumiliki, hawezi kutawala. Na sasa ardhi ni madhabahu. Kama umiliki unaomba nini? Zaburi inasema kamba zangu zimeniangukia mahali pema, mahali pema, naam, nami nimepata urithi mzuri. So wote mlioko hapa mkitoka mkatafute viwanja mkamiliki, ili maombi yenu yawe na sehemu. Ibrahimu akaambiwa ondoka, niende nikakubariki. Alienda kubarikiwa wapi? Nje ya ardhi.
Pelekwa kwenye ardhi nyingine. Hata ilipoinua vita na yeye, ardhi kuinua vita na watu sio wewe wa kwanza. Hata Ibrahimu iliinua vita tena kwa ndugu yake, wakaanza kupigana watumishi, wakaleta vita kwenye familia, alafu maamuzi yakawa magumu tu. Ehe, kule pa kijani, huku pakame. Wewe unaenda wapi? Ndugu yake akasema naenda pa kijani. Akaambia nenda, mimi naenda pakame. Pakijani pakabadilika kuwa pakame, pakame pakabadilika kuwa pakijani. Ah, Jesus. Jesus. Kuna watu mimi nashangaa, mnisamee, lakini mimi nashangaa. Kuna mtu anaitwa Mkristo ananunua ardhi. Watu wameanza kununa, ngoja ninyamaze. Lakini Yesu mbura, Mungu wangu, kuna tofauti ya kupatanishwa na ardhi na tofauti ya kupatanishwa na nyumba. Nyumba ni square mita za kiwanja fulani, sio kiwanja. Kwa hiyo mimi naweza kuja kukupatanisha wewe na nyumba yako kwa ibada ya kufungua nyumba, lakini kiwanja msio mnapatana nacho. Unajua, sijui nawaambia nini hapa. Vitoto vinaweza kuzalisha tabia ambavyo havina. Mimi mnaweza kuzalisha tabia, mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnahusiana, mlikuwa mnazungumza, mmehamia tu kwenye nyumba fulani, mkitoka nje kila mtu anamnunia mwenzake. Nini? Nyumba sawa, imetakaswa, imewekwa wakfu, lakini ardhi haijawekwa wakfu. Na ni wachungaji wachache wanaoenda kwenye nyumba ya mtu wakaombea mpaka kiwanja. I tell you the truth. Wachungaji si hawa, siwasemi. Wakienda pale nini tena na siri twiga yetu nzuri, nafungua kwa jina la Baba, kwa cha na la Mwana, kwa cha na la Roho Mtakatifu, kwa cha hii. Haya sasa mnakaribishwa. Au mchungaji wa mfanyiki aje ananiangalia, hanihukumu. Lakini ardhi ya eneo hilo linawakataa watu. Watoto wanacheza nje, wanalala ndani. Wanacheza kwenye nini? Wanaleta ndani nini? Oh, nimerogwa. Unarogwa, umejiroga mwenyewe. Yaani sadaka, afu mimi napenda Mungu haangalii kiwango cha sadaka, anaangalia kiwango cha imani cha hiyo sadaka. Siku moja hivi tulienda kufungua nyumba yenu, tulikuwa na wewe, bonge la nyumba, yaani lile kipiga value ni kama vile bilioni hivi au milioni kadhaa hivi, nyingi, sio moja au mbili, nyingi. Afu hamna jamaa, ana time hata sadaka anatoa yenyewe haiko hata kwenye bahasha, kafunga tu ile 10,000 lake. Sasa mchungaji mwenyewe ninayepokea mimi nikamwambia Lukumai pokea. Yaani kuna wakati mwingine lazima nikusaidie uelewe. Nikamwambia Lukumai pokea. Ombea. Akaombea tukaondoka. Baadaye nafikiri ilipita kama miezi mitatu minne, akanitafuta. Akasema mchungaji, hapana, kuna kitu nakosa amani. Na wewe nini shida? Nikamwambia mimi nikuulize, mimi mbona nina amani na wewe? Nieleweni. Mzee wa ardhi yuko pale, mzee wangu pale, na wengine wako hapa. Hamna kiwanja Dodoma kinauzwa chini ya milioni na kitu. Kiwanja plus nyumba unazungumzia milioni za kutosha. Hujazungumzia furnitures mlizoweka na kila kitu. Sitaki kusemea habari ya sadaka hapa. Ningeenda kwa nabii na huo udongo usingetoa buku 10. Lakini kwa sababu ya madhabahu ni ya KKKT, 10,000 unaona nyingi sana. Sasa ni 10,000 sasa. Hey, siongelei kiwango, lakini hata 10,000 yenyewe imewekwa kwenye mazingira yapi? Kunja hivi, unafanya hivi. Mimi nikikaa tu pale stand napiga hiyo ya oya, hii hapa, hii hapa. Haleluya, Bwana Yesu. Naondoka na zaidi ya hiyo pale stand pale. Na sina Wakristo kama ninyi. Kwani wale wenye spika hawakusanyagi sadaka? Hamtoagi nyinyi mkiwaona? So tunapokuja nyumbani hatufuati fedha. Never. Na hii natamani nikemee iondoke kwa watu, hatufuati fedha. We come there for the service. Na lazima ujiprepare kupokea. Nazungumzia ardhi hapa.
Nimegusa kipengele kidogo, sijui kama nitafika kule, ni Mungu ananisemesha nifike, lakini inanipa hasira sana. Mimi nilivyogundua hiyo siri, mimi nataka niwashuhudie. Hamna ardhi naitaka inakosekana. Hamna. Sio kwa sababu nina hela. Hamna ardhi naitaka inakosekana. Yaani mimi nishajua siri. Siku moja niliwaambia hapa kwenye ibada, mtu akafikiri utani, akaenda kweli akafanya nicho. Tena nilisema tu kwa masiara. Kesho yake anakuja anasema yule mtu amekubali kuniuzia, tena ni jirani yako. Watu wote wanashangaa, mbona bei iliyotajwa hiyo Ilazo haipo? Nikamwambia wewe tulia. Sikakubali wewe, mwite mwanasheria mlipe. Mzee watu kasaini, ameshamaliza kusaini ndio anashtuka. Kumbe Ilazo sio bei hiyo. Ushasaini, ushachukua hela. Hujaibiwa, hujakabwa. Ni maarifa. Hii dunia imefungwa kwenye maarifa, aidha ya giza au ya Mungu. What do you use? Natumia maarifa gani? Ya Mungu au ya giza? Hasa Wakristo wengi hamko gizani, hamko kwenye nuru, ndio maana mnapigwa. Nilikuwa naangalia research, nisamee sisemi mambo ya watu, lakini kwenye ardhi naongelea ardhi. Kuna mtu anamiliki nafikiri ni eneo kubwa sana la mkoa fulani, na ni familia moja kubwa sana, kubwa sana la huo mkoa. Yaani ukienda haupiti kilomita kadhaa ukakuta bango ni la mtu fulani, haupiti uende kaskazini, uende kusini, uende, lakini wote ni wai. Wewe unashindwa kuona hata eka moja. Why? Wenzetu wanajua hapa mjini akiingia mmoja watakuja 100, utakuta mtaa kama vile wamejenga kota. Wewe Mkristo ukikipata tena una huku bei kubwa hata ambayo hujauziwa husemi, ili wengine wasije. Unafukuza nguvu yako, pawa yako, unakuwa dhaifu, maana uko katikati ya maadui. Wao wana compile nguvu yao, wewe uko peke yako, watakupiga. Wakristo tumekuwa na hii kitu mbaya, tukienda sehemu tukaona potential hatuiti wengine. Kwa nini? You know. Adam kwa ajili ya kosa la kukosa utii, Mungu anawaambia hakika utakufa, na kifo kinatangazwa kwenye ardhi. Ardhi inaweza kuachilia uzima au mauti. Kwa naongea na rafiki yangu mmoja hapa, alikuja kuniona hapa nimuombee. Amehama kutoka mji fulani, nisimtaje kwa sababu ni Mkristo wetu hapa ndani. Amehama kutoka mji fulani, amekuja Dodoma, amekuja na mtaji mzuri. Achana na yule aliyekujaga hana mtaji, huyu alikuja na mtaji mzuri sana, lakini Dodoma ikamkatalia, mtaji wote ukadidimia. Nikamwambia sawa, uliingiaje Dodoma? Yaani sio issue na kuombea, umefikaje hapa? Niambie movement yako mpaka umefika hapa, nini kimekuleta? Akasema nina rafiki yangu, unajua alivyohama yeye akafanikiwa sana, na mimi nikaona nikihama Dar es Salaam nikafunga biashara yangu nikaileta Dodoma nitafanikiwa sana. Mtaji wote ukakata. Nauli ya kwenda sehemu fulani anakuja kuomba kwa mchungaji. Nikamwambia no, no, mimi sikubali. Mimi huwa sikubali mambo kirahisi. Nisamee, ila huwa sikubali kirahisi. Yaani kukubali kirahisi hilo ni jambo ambalo nilishajiapiza sitafanya. Kwa sababu mimi nikikubali wewe itakuwaje? Nikamwambia no, njoo. Umewahi kufunga? Nasema kufunga ndo nini? Kaambia yeye kufunga ni kuacha kula. Sema mchungaji, ndo unaweza kuishi? Nikamwambia sasa mimi nasikia ndani ni tatu bila mimi na wewe bila kula, alafu ndo tuanze kuomba. Nikaona amebadilisha jicho. Kaambia hamna, unataka mtaji ni hapa kwanza. Ukienda kukopa utauza na hiyo nyumba nakwambia. Akanisikiliza akaenda, akaona huyu mchungaji anaongea vitu vya kitoto sana. Yaani anafika Dar es Salaam, sijui alichukuaga mkopo kwenye taasisi ya serikali lini, alishasahaugi. Anafika tu pap, ulichukuaga hela zetu fulani na haukurejesha, na amebakiza nyumba moja tu. Akanipigia simu, mchungaji, nahitaji msaada. Nikamwambia ni tatu, msaada ni tatu. Kwanza mimi sina shida, sio naomba kwa sababu mimi nipate fedha, ninaomba kwa ajili yako, ni tatu kwanza. Sema niko tayari. Nikamwambia ah, sawa.
Nasafiri na kupeleka sehemu, utanidanganya umefunga alafu utafunga. Kwa hiyo nikaondoka naye tukaenda sehemu, tukakaa siku 3. Asubuhi ni maombi, mchana ni maombi, jioni. Siku ya kwanza asubuhi tukamaliza. Mungu mwaminifu, tumemaliza. Akapigiwa dili moja. Hey! Nikasema Mungu, hivi ndio tulikuwa tunaomba hii au tulikuwa tunaomba kwanza? Sisi tulikuwa tunaomba toba kwanza. Leo hii hamna bahasha zipo. Mchungaji wewe vocha vocha. Ndio maana nawaambia lazima niombee mfanikiwe. Nyie mkifanikiwa mimi sina njaa. Nyie mkiwa na njaa mimi nina njaa mara mbili. Changanya njaa yangu na ya kufunga na ya kuomba. Unafikiri niko salama mimi? Sitakuwa natembea hii. Nasema mchungaji wetu anakunywa konyagi siku hizi au nini? Nyie mkibarikiwa, yaani mimi napiga pawa hivi siku 30, umetoka hapa Mungu amekutobolea ozoni yako huko, alafu ukale, si utapeperuka? Lazima ukila unakumbuka na makuhani wakae vizuri, wapate nguvu ya kuomba, wanywe supu, wavae vizuri, watoke, alafu ujisifie, yule ni mchungaji wangu, mbona nimebarikiwa? That is my pastor. Hey! Unajua ndio siku hizi watu wanaomba kupiga picha na mimi, lakini walikuwa wananikimbia unajua. Halo. Lakini ninakwambia inawezekana ukaingia sehemu ukaweka hela yako uanze kujenga, ikakatia hapo, hata nyumba hujanyanyua tofali. Umenunua kiwanja tu, malango yote yanafunga, huwezi kuanza chochote. Kiwanja unacho, karatasi unalo, lakini huwezi kuweka kitu. Haya, ngoja ninyamaze huko, mengine nitajifunza kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 18, 17. Oh, Jesus. 17 mstari wa 26 na wa 29. 26, 27, 28, 29.
26 maandiko yanasema, kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Aha. Aha. Ngoja kwanza hivi, nafikiri hawataelewa. Panda juu mstari mmoja. 25 anzia. Umeanzia na 20 ngapi? Anzia 24, anzia 20. Maana hawa watu huwa hawasomi Biblia, sasa ndio shida. Anzia 24 waelewe hii story ilikuwaje.
Mstari wa 24 unasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi.
Aha. Ngoja. Yaani mfalme wa Ashuru aliwapiga wana wa Israeli. Alafu akachukua watu akawapanda katika nchi ya watu wa Mungu. Sasa kinachotokea mstari wa 26, hawa watu waliopandwa hawakujua desturi za yule Mungu wa ile ardhi. Kwa hiyo walipoenda katika ile ardhi, kwa sababu hawajui desturi ya yule Mungu, ile ardhi ikaanza kuinua mapigo. Anza kusoma 26 sasa, wameshaelewa picha.
26 tunasema, kwa hiyo mfalme wa Ashuru akasema, wale wa mataifa waliohamisha na kuwaweka katika mji wa Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Aha.
Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida.
Simba walioinuka Samaria sio simba walioletwa na watu, ni simba walioachiliwa na Mungu. Kwa hiyo ni vitu vilivyovaa ngozi ya simba, lakini katika uhalisia sio simba, ni pigo ambalo Mungu ametumia kuwapiga wageni walioletwa Samaria, wakapigwa kweli kweli. Kuna watu mitaji imepigwa kwa sababu ya nchi, ardhi. Kuna watu ndoa zimepigwa kwa sababu ya nchi, ardhi. Kuna watu amani imepigwa kwa sababu ya ardhi. Kuna watu afya imepigwa kwa sababu ya ardhi. Kuna watu mahusiano yameharibika kwa sababu ya ardhi. Kuna watu wamekataliwa na kubomolewa kwa sababu ya ardhi. Sasa mfalme anaambiwa kwa sababu hawajui tamaduni ya Mungu wa Samaria, Mungu wa Samaria ameachilia simba, amewaua. Nisikilize, nisikilize. Hawa watu hata hawakuwa na shida na Mungu.
Nenda kasome vizuri. Hawakwenda wakaanza kupambana na yule Mungu, hawakwenda wakagusa chochote cha yule Mungu, lakini maadamu tu wamekanyaga ile ardhi ambayo Mungu huyo ana haki, na hawakutenda sawasawa na haki ya huyo Mungu, sio na haki ya Mungu wao, na haki ya huyo Mungu. Mungu huyo anaachilia simba awaue. Inawezekana umeenda sehemu kwenye ardhi na hiyo ardhi iko chini ya mamlaka ya Mungu fulani. Nisikilize, na wewe umeenda na mamlaka ya Mungu wa kwako, lakini hata hiyo mamlaka ya Mungu wa kwako hauijui sawasawa. Unaenda kinyume na ile mamlaka ya yule Mungu kwa sababu ya Mungu wako. Huna shida, wewe pambani naye, lakini kuingiza tu ibada, Mungu yuko hapa, ile Mungu ya pale inapandisha hasira. Huyu ni nani anaitwa kwenye ardhi yetu ambayo sisi tuna uhalali? Hii ni ibada ya nani inaingiliwa? Saa hii badala ya ibada yetu. Inawezekana tulizoea. Huyu anasema Mungu yuko hapa. Ni wapi kwenye hicho kipande cha ardhi? Ni wapi kwenye hicho kipande cha ardhi? Ni wapi wanatuma kuja? Sasa wewe mwenyewe unaungaunga, una vibandeji vimaombi, Baba ninakusihi, Baba ninajiachilia, Baba wewe unajua. Amen, amen. Haya, tulale huko, jeshi limetumwa, fuatilieni hii sauti inatoka wapi katika kipande cha ardhi yetu? Fuatilieni hii Mungu anayetamka ni Mungu gani katika Mungu mimi. Mapepo yamefunguliwa, mizimu imefunguliwa. Unafikiri uko salama eh? Eh? Malizia, malizia. Nilikwambia jana, kaa vizuri. Huu mwezi sio wa kawaida. Kaa vizuri, sio ibada za zile za, unajua historia. Hapa tuzungumzi historia, tunazungumza maisha halisi. Kuna watu wamepata presha baada ya kuhamia kwenye nyumba fulani. Kuna watu wamepata kisukari baada ya kujenga nyumba. Kwa nini kija wakati unajenga umehamia kwenye nyumba wakati unahangaika na kutafuta fedha ukuwa na hicho kisukari? Kwa nini? Kuna watu walikuwa waombaji kweli, lakini wameingia kwenye nyumba fulani, yani wakianza maombi wanakoroma tu, baba anakoroma, mama anakoroma, vitoto ndo saa nyingi shamaliza kazi. Kuna watu walikuwa na utaratibu wa kuomba before eating, kabla ya kula wanaomba, wamehamia iwazo, wamelala. Hamna wakitaka kuanza, mama siku hiyo atachelewa kupika, saa 4 ndo anatenda. Mama anashangaa, mbona nikatakata nyanya saa 12? Mbona vitunguu niliweka tayari? Mbona niliweka mafuta? Yaani imekuwaje natenga chakula saa 3:30 mpaka mradi amelima, walaji wamelala, natakiwa nianze kuamsha haya, mwanangu baby, kula kesho shule, unajua darling, darling, unajua nimehangaika mke. Muangalie jirani yako, mwambie hiyo ngoma hiyo.
Mstari wa 27. Ndipo mfalme wa Ashuru akasema, mpelekeni mmoja wa makuhani mliowachukua aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi.
Nisikilize, nilikwambia pale mwanzo kabisa, nilikwambia wewe unachukua ardhi, hamna kuhani ameenda, hamna ibada imefanyika ya ardhi, umejenga nyumba, unamwita kuhani kufungua nyumba. Ibada ni nyumba, sio ardhi. Ninaeleweka? Lakini hapa mfalme wa Ashuru anawaambia wachukueni, mchukueni mmoja wa makuhani, mrudisheni Samaria. Wale makuhani waliochukuliwa mateka, mrudisheni Samaria, akawafundishe habari za Mungu wa nchi hiyo. Nilienda sehemu nikanunua ardhi, alafu sijui inakuwaga inakuwaje. Kanunua ardhi bwana, chap chap, nikapata zangu hela, nikasema ngoja nijenge kanyumba, vyumba viwili na sebule, ili nianzishe mradi wangu nifanye. Siku tumeanza kufyatua tofali, kuna mkondo wa maji unapita. Tumeanza kufyatua tofali, wazee wa kijiji wote wakakusanyana, wakasema huyu ni nani? Ghafla na saa 12 tunalala nje kabisa, nje kabisa, yani nje kuna mti tunatandika turubai tunalala.
Nikiwa hapa nafikiri nilikuwa nimeshafika hapa, nalala nje kabisa. Saa 12 naona kundi la watu linanijia. Vijana wakaogopa. Kwa nini? Kwa sababu walipoanza kuchanganya udongo, nyoka alitokea chini ya ardhi. Kitisho cha kwanza, wakaogopa, wakasema hii kazi si hatufanyi. Kaambia achaneni na hiyo mambo. Wakampiga, wakamuua, ikaisha. Saa 12 wazee wanakuja. Hamna, wanatoka juu. Mimi niko, yaani eneo langu limejitenga, hamna wanakijiji hapo nilipo, ni mbali na kijiji. Wanakuja, wanakuja, kama watu wanaongea Kigogo. Sasa Kigogo mimi nasikia, unajua watu wanajua mimi Mswahili, mimi nasikia Kigogo, lakini siwezi kuongea sana, naweza kusalimia na vitu vingine naweza. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Waliponifikia, mmoja akaongea kwa Kigogo, akawaambia Yohana, yani ndo huyu. Akasema sasa ni ngumu, kwa sababu nilikuwa natembea na rafiki yangu tumefanana, yani vimwili wote ni vidogo vidogo. Wakati tunanunua, wakati mwingine anaandika jina huyu au mimi, yani hivyo tulikuwa tunafanya hivyo. Mmoja akasema huyu ndio mimi nimemuuzia pale, kwa sababu tumenunua kwa watu wengi, sio mtu mmoja. Nikamwambia wazee karibuni, tulikuwa tumewasha moto, karibuni. Wazee hawanijibu. Wakasema kwa nini umekuja hujapiga hodi? Kwa nini umekuja hujapiga hodi? Kaambia hodi, hodi maana yake nini? Nione hivi hivi, mimi madhabahuni sio mtata, huko mtaani tata, kwa sababu nitakuuliza maswali ambayo mpaka umenijibu umeshachanganyikiwa na wewe. Yaani wewe hodi maana yake nini? Najua lengo ni nini, sinajua katika ulimwengu wa hapa ni vita, nimeshakanyaga. Lengo lao ni hodi maana yake nini? Kaambia haya, wewe mzee ndio umeniuzia, na wewe ndio umeniuzia pale, na wewe ndio umeniuzia pale, na sikuwalipa, mnanidai? Hamna. Shida nini? Nimeingia eneo ambalo sijauziwa? Hapana. Kwa nini unapiga tofali hapa ya block na kijiji kizima hakina block, hakina bati? Kwa nini? Kaambia ndio mpango wangu. Mmoja akanisonya sana, akaondoka. Wameondoka, waligasi hawa siafu, mnawajua siafu eh? Lile turubai tulilotandika tumelala kama watu sita hivi, walijaa siafu kiwango ambacho ulikuwa huwezi kunyanyua miguu, lakini kwenye turubai hamna. Kwa hiyo usiku na ile baridi ukisikia kwenda kupiga shot call huwezi, kwa sababu ni siafu tu. Wa, wa, wa. Nikasema hawa wanijui, hawa bado hawajanisikia vizuri. Asubuhi nikaamka saa 11 nikapita kona tu kona, kona tu kona, sikulipa, kona tu kona. Alafu saa 12 mimi nikaondoka. Kwa hiyo wanakuja wanakuta hamna mtu, wanakuta wale vijana wanafanya kazi. Alafu nikamwambia vijana, wakija jifanyeni mabubu, msiongee nao. Walisimama, waliwaangalia, wakawasonya, wakaondoka. Siku ya pili kaja fisi mpaka kwenye turubai ya mimi sipo. Vijana wanategemea jembe alipo sasa, wanafanyaje? Sitaki nimalize, lakini haikuwa rahisi. Tulivyomaliza kufanya ibada siku hiyo, nikabeba mchungaji mmoja sehemu, mimi nikamwambia twende. Kaenda sehemu, nikamwambia bwana, mimi nasikia mimi hii ardhi namiliki, siwezi kufanya hichi nataka kufanya, naomba ufanye moja mbili tatu. Kaniambia Waluteri hatufanyaji hivyo. Nikamwambia sasa achana na Waluteri, fanya nini mchungaji mwenzako? Ah, sasa Subira, unajua, nikamwambia achana na hiyo kitu mchungaji, nini shida? Nikabadilika ghafla. Mchungaji nikaona amefanya haraka haraka, akaondoka. Mpaka leo wale wazee na mimi hatusalimiani. Yaani nikionekana hivi wanapita kule, nikija hivi wenyewe wanaenda hivi. Kwa hiyo ikawa majirani wote wananiuzia kwa sababu wanajua ndio Kingunge sasa nimeingia. Lakini nataka nikwambie nini, hawa wanaambiwa wapeleke kuhani. Sasa au nitakuwa nimekukwaza. Ardhi unayokaa imetamkiwa na kuhani yupi? Na ili aqualify kuwa kuhani kuna vigezo. Moja, lazima atunze madhabahu ambayo unaiabudu, sio mtumishi. Kuhani, naongelea kuhani, sio mtumishi. Kuhani, yaani ili awe kuhani lazima awe na eneo analoingiza ibada na kutoa. Hiyo ndio qualification ya kwanza ya kuhani. Maana yake ndipo sehemu ambayo Mungu akimuhitaji anakutana naye hapo.
Sasa nyinyi watumishi ndio mmewapa vipaumbele, mtumishi, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, na mabasha makubwa ya watumishi. Mchungaji akija kufungua nyumba, mchungaji anapewa vikambe, sijui ndoo, chipsi, mayai. Yaani nimeshaona wachungaji hawalabi mayai, hapo wachungaji ndio wanafuga kuku na mbuzi, hamjui. Lakini watumishi ambao hawana uhalali wa kulitia jina la Bwana la Mungu wake kwenye hiyo ardhi, wanaweza kufanya maombi, lakini sio kumuitia Mungu wao.
Nilipokuja kulikuwa kuna vita sana sana. Mimi sifanyaje vitu vingine. Mnisamee, mimi vita yangu lazima kwanza ianzie rohoni mwenyewe. Nikakaa siku moja pale nje, nikaangalia kanisa. Kanisa. Mungu, leta niaibike. Ikapita. Kuna mtu mmoja aliniona, nafikiri akajua naroga, sijui. Nikawa napita zangu mule pembeni kwenye nguzo, napita nikazunguka mara saba. Nikaondoka siku ya kwanza. Siku ya pili nikazunguka mara saba, nikaondoka. Siku ya tatu kulikuwa kuna jiwe la msingi ikaja pale. Kazunguka lile jiwe mara ya kwanza. Mara ya pili vita ikawa kubwa, nikaanza kusikia kizunguzungu vibaya mno. Nikasema hapa nimeyakanyaga yenyewe hapa. Kazunguka mara ya tatu, naona kila nikizunguka naishiwa nguvu. Nikamaliza mara ya saba. Nafika ofisini, nenda kaangalia kile kibao kiko pale, sio kama wamekitoa, kiko pale cha ujenzi. Yule injinia sio wa Dodoma, aliyetupa zile stika zote sio wa Dodoma. Na hapa kanisani tuna mainjinia zaidi ya 10 na hata stika moja tulikosa. Nikapigiwa simu, simjui, hanijui, sijawahi kukutana naye. Akaniambia, mchungaji, mimi nasikia kutoa sadaka, sijui nitoe nini. Nikamwambia wewe ni nani? Wa wapi? Akaeleza niko Arusha. Na akataja namba yangu, akasema nilikuwa naangalia kwenye kalenda hapa nikaona namba yako. Kwenye kalenda kuna namba inaanza ya maaskofu, sisi wadogo tuko chini kabisa huko chini. Na wakati mwingine dayosisi nyingine wametoa namba zetu wameweka za mabosi. Kwa hiyo ukipiga sisi tunataka kuongea na Sumila, anakuambia bosi kaongea. Akaniambia mimi nahitaji kutoa sadaka. Nikamwambia ndio. Wewe ni nani? Unafanya kazi? Mimi sipokeagi sadaka kirahisi rahisi. Nisamee sana. Inawezekana kuna wakati nimekuuliza swali ukakwazika kwa sadaka yako, lakini huwa natamani nikiomba niombee. Mimi ni injinia lakini mchungaji, nimetafuta kazi sana sipati. So, unatafuta kazi ya nini? Ya ujenzi. Akasema Yesu, mbona Yesu umejibu maombi, amejibu maombi. Kaambia safi. Hapo mimi nahangaika, unajua hapa nahangaika na nimevunja kamati na nyie hapa mkaniambia omba sana. Mkutano mkuu mliniambia omba sana, bila hivyo utoboi. Nyie mkutano mkuu. Nazidi kusahau hayo maneno na nazidi kuomba mpaka leo. Kabisa mliniambia kwenye mkutano mkuu umevunja kamati, omba sana. Nikasema kazi tu kuomba, nitafia madhabahuni. Akanijibu, nikamwambia mimi shida yangu ni. Akaniambia mchungaji, nipe wiki moja tu. Wiki moja akaniletea kabrasha moja. Hajawahi kufika eneo, hajawahi kujua nini niliyefanya. Nikamwamini mtu mmoja anaitwa Malima, ukitaka kujua muulize. Nikamuunganisha na Malima, vikaletwa vibali, ndo kamati ya kina Mgasha ikaanza. Kwa hiyo watu wanafikiri jengo lilitokea hivi. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu kwa asili hii ardhi ni project ya diakonia. Huyu ni shahidi. Kazi tunayofanya ukiacha na kuombea mapepo ni diakonia kwenye kanisa. Yaani 60% ya kazi inayofanyika hapa ni ya kidiakonia. Kwa hiyo mimi wasishangai nikiambiwa jumuiya imefanya hivi, imefanya, mimi sishangai. Yaani mtu akiniambia nina ibada ya watoto yatima, mimi sishangai. Kwa sababu asili ya hili eneo ambalo kanisa liko ni diakonia. Na ukitaka kufyatuka mapema, pinga matendo ya uovu, utafyatuka. Ukitaka kupanda mapema, tumia hiyo kama
Kwa nini? Kwa sababu ardhi imejengwa katika ninaongea na watu. Ninaongea maneno magumu sana. Mbona watu wanakaa hivi wanasema, "Unasema nini?" Nataka nikwambie hivi, kuna vitu vyako vilitakiwa uwe katika level fulani leo, hauko kwa sababu ya ardhi imeinua vita na wewe. Ardhi ni misingi. Misingi ikiharibika, mwenye wake atafanya nini? Sio neno la Mungu. Kuna watoto walikuwa wana perform vizuri sana mlipokuwepo, wamehamia tu mlipo hapa, wameshuka. Mnasema walimu, sio walimu, never, sio kweli. Shida ya sisi walimwengu huwa tunakimbilia kwenye solution ya haraka, huwa hatutaki kuhangaika. Watoto wangu, hizi shule hazifundishi vizuri. Nilikuwa mwalimu kwa miaka 3, nilikuwa mwalimu kwa miaka 3. Kwa hiyo ukiniambia habari ya kufundisha, no, ninaelewa, lakini silabasi ni ile ile. Na tena walimu inawezekana ni wazuri kuliko wale, kwa sababu sisi tulikuwa tunatoa walimu hapa kama mawakala tunapeleka Dar es Salaam. Mtu ana shule yake anakuja, mchungaji, nitafutie walimu watatu wanne. Wanaenda na wana perform na shule zina perform. Na wale walimu wanaofundisha watoto Dar es Salaam sio wa Dar es Salaam, wametoka Mwanza, wametoka Dodoma, wametoka Singida, wametoka Moshi, wametoka, na ndio ambao wako hapa. Kwa nini mtoto aanze kukataa shule ulipohamia Dodoma? Kwa nini mtoto aanze kudrop ulipohamia Dodoma? Kwa nini? Kwa nini mtoto aanze tabia ambazo anaruka hadi ukuta? Nilikuwa na kesi ya dada mmoja, binti mdogo, form 1 sijui form 2, anaruka fence. Nilipoenda kuiona ile fence nikasema, Yesu wangu, huyu sio mwanadamu. Sasa unajua wamejenga fence ya ukuta, wameweka na waya ya umeme, lakini anaruka na habibi shoti, anaenda na anarudi. Form 1 si form 2. Mamake akasema huyu mtoto hajawahi kuwa na hii tabia. Nini kinatokea? Shida yenu huwa mnaangalia mambo yaani mnataka power, receive, receive, I receive, I receive, amen, amen. Tuna receive kwenye ardhi iliyowahi kuchinja, ardhi iliyohamishwa makaburi. Na kwa mfano Mkristo mmoja amehamia eneo fulani, ameuziwa eneo, kumbe Wagogo walikuwa wanazika tu hapo, hawaweki alama yoyote. Mafundi wameenda kuchimba msingi, kilipo ramani iliposoma chumba chake, wanachimba msingi, yani kwenye mlango ndio fuvu la kichwa lilipo. Kuja hapa anakimbia. Nafanyaje sasa kama mchungaji? Namgeuza kiwanja hama hapo roho ya mauti. Mchungaji, ningekuwa kwenye habari ya utumishi kule unanitisha tisha. Yaani mchungaji uniruhusu, unataka nikuchunge, nimekutisha tisha tu, ningekuelekea, anasema ningekuswaga mpaka ujaya. Lakini mpaka leo anaishi, hamna kitu kimekataa. Vingapi vilivyowekwa kwenye ardhi ambavyo